Yale maradhi yote yaliyomo ndani ya nyoyo, imetoka kwa Mola wenu. Tiba ya shirki, tiba ya kufru, tiba ya hasad, hubu dunia, vyote hivi min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Wahuda, tena na mwongozo. Nyinyi si watu wa kubahatisha bahatisha kama vipofu, kuna mwongozo maalum mnatakiwa mweke target. Wa rahma, na rehma zimekujieni nyinyi. Wa mau'izata wa hudan wa rahma lilmu'minin, kwa waumini. Qul bifadlillahi, e Muhammad, waambie hao kutokana na hizo neema za Mwenyezi Mungu, fadhila za Mwenyezi Mungu, wa birahmatihi, na rehma zake, fabidhalika falyafrahu, basi kwa hayo waliopewa na Mwenyezi Mungu hayo. Hapa Qur'ani nzima na mawaidha ya Mwenyezi Mungu na huo mwongozo aliotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falyafrahu, washangilie hawa waumini. Dhalika khairun mimma yajma'un, hayo ni bora kuliko hivyo wanavyovikusanya. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, kuishi katika mazingira kama haya na kujaribu mazingira kama haya yapatikane ndani ya majumba yetu, hiyo ndiyo kheri na ndiyo neema kuliko kingine chochote. Na ndiyo maana siku ilipotolewa ilani rasmi ya kukamilika kwa dini, Mwenyezi Mungu ametangaza ukamilifu wa neema, kwamba mtu apate vya kupata, lakini kama dini haijakamilika katika maisha yake na maisha ya familia yake, bado hajapata neema yote. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Siku Uislamu ulipokamilika katika maisha ya mwanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema al-yawma, leo, akmaltu lakum, nimekamilisha dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na ndio nimekamilisha neema zangu. Naam, yani ukamilifu wa neema ni ukamilifu wa dini katika maisha ya mwanadamu. Kuishi katika mazingira haya ndio ukamilifu wa neema. Kujitahidi ndani ya majumba yetu kupatikana mazingira kama haya ndio ukamilifu wa neema. Kinyume na hivyo, ndugu zanguni, tujione tumeendelea, tuwe tutakavyokuwa, lakini kama tutakuwa nje ya mazingira kama haya na kwamba mtu hayuko tayari kuyatolea wakati wake, hayuko tayari kutoa fikra zake wala kutoa nafsi yake kwa ajili ya kutengeneza na kuyaandaa mazingira kama haya, basi itakuwa mtihani mkubwa, ndugu zangu wapenzi watukufu. Kubwa zaidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana usulub, ana taratibu zake na ana sunna yake. Miongoni mwa sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye kamuumba mwanadamu kwa makusudio maalum. Ma khalaqaha abatha au ma khalaqahu abatha, hakumuumba kwa maskhara maskhara, kuna makusudio alioumbiwa. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mwadhania nyinyi mmeumbwa kwa maskhara maskhara, mchezo mchezo, kuja kucheza cheza tu hapa duniani, huyu karukia huku, huyu katambalia huku. Wa annakum ilaina la turjaun, na kwamba kwetu hamtorejea au hamtorejeshwa. Hilo silo, sivyo kabisa hivyo, kuna makusudio. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, hivi basi anadhania mwanadamu kwamba basi ataachwa tu hivi hivi, afanye akufanya hapa, akitoka hapa hamna chochote kwa mbele mbele ya safari. Sio huko, mambo yanaanzia hapa hapa, kama atatoka nje ya makusudio. Kwa hiyo kwa ufupi, ndugu zangu, ni miongoni mwa sunnatullah, mipangilio aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yoyote yule, ni kwamba Mwenyezi Mungu anaangalia yule mwanadamu namna gani yupo ndani ya yale makusudio. Kadri utavokuwa ukajikita kisawa sawa na kuwa madhubuti katika makusudio ulioletewa hapa duniani, basi wewe ndio unakuwa karibu na Mwenyezi Mungu na kwa sababu ya raha na utulivu na amani za duniani na akhera. Kinyume na hivyo, kadri utavokuwa mbali na yale makusudio, basi hapo wewe ndio unatangaza vita na Mwenyezi Mungu vya duniani na akhera, vita ambavyo hakuna wanaoviweza, ndugu zangu wapenzi watukufu. Naam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaangalia makusudio, na kwa hili Mwenyezi Mungu tunaweza kusema kwa lugha ya kufahamishana yuko madhubuti kweli kweli. Haangalii ukoo wa mtu, haangalii nasabu ya mtu, haangalii huyu sijui mke wa mtume, haangalii huyu sijui baba wa mtume, sijui huyu mtoto wa mtume, huyu sijui mjomba wa mtume wala baba mdogo. Haangalii hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hamwangalii huyu alikuwa dhaifu kiasi gani namna hiyo. Anaangalia makusudio. Na maana utaona wale waliojikita katika makusudio kisawasawa, hawa masahaba ridwanullahi ta'ala anhum ajma'in, ambao Mwenyezi Mungu anatoa ilani radiyallahu anhum wa radu anhu, wote kawaia radhi, wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Miongoni mwa tafsiri zinaonesha kwamba amani kwa wale waja ambao Mwenyezi Mungu kawachagua, wengine wanawaashiria masahaba ridwanullahi ta'ala anhum ajma'in, kama alivyozungumza hivyo Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Al-Isaba fi Tamyiz Hayat as-Sahaba, kasema al-murad minha ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sasa hao ukiangalia asili yao abadatil awthan, min aulad min aslabi abadatil awthan, hawa wametoka katika migongo ya waliokuwa wakiabudia masanamu, washirikina wakubwa. Lakini kwa sababu walivyoingia katika makusudio wakajikita kisawasawa, leo baada ya mitume alayhi salatu wassalam, biittifaqi ahli sunna wal jamaa wal ulama kulli, kwamba baada ya mitume alayhi salatu wassalam hakuna anaweza kumfikia sahaba hata mmoja ridwanullahi ta'ala ajmain, awe mwanamke awe mwanamume. Na hawa Mayahudi asili yao min aslabil anbiya, auladil anbiya, hawa ni watoto wa mitume, hawa wametoka katika migongo ya mitume, lakini walivyokwepa tu yale makusudio, jaala minhum alqiradata wal khanazira wa abada taghut, Mwenyezi Mungu akawabadilisha akawageuza, ndio hawa wakawa mangedere na wakawa manguruwe. Aslabil anbiya, wametoka katika migongo ya mitume hawa, lakini kilichowaponza kule kutoka nje ya makusudio. Ndugu zangu ni wapenzi watukufu, kwa hiyo hii ndio target ya muumini. Muumini lazima awe na target. Target yangu masaa 24 popote pale nilipo, hali yoyote yale niliyokuwa nayo, mimi niwepo ndani ya makusudio. Falidhalika, kwa maana hiyo ni lazima wajib mtu ajiulize, mimi kwa makusudio gani nimeumbwa? Tayib, je, katika hayo makusudio niliyoumbiwa nimo? Hilo swali fardhu ain, lazima kila mmoja ajiulize. Na swali la tatu, na kama nimo, nimo vipi? Nimo ili mradi au nimo inavyotakiwa kuwemo? Lazima. Kinyume na hivyo, ndugu zanguni, itakuwa mtihani mmoja mzito. Leo ndugu zanguni wapenzi watukufu, ukiziangalia ahwali zilivyo, sura ilivyo na uhakika wa mambo ni vitu vile tofauti kabisa. Ukiangalia idadi ya Waislamu, mashaallah, wengi tu katika hii dunia, zaidi wanakimbilia kwenye bilioni 3 sasa hivi katika hii dunia Waislamu. Ukiangalia hali zao hata za kimali, tunaweza kusema mashaallah nzuri tu kuliko wakati hata wa maswahaba ridwanullahi ta'ala ajma'in. Bali tunaweza kusema huu ulimwengu wenyewe wote waendeshwa na Waislamu. Hakuna ndege inaweza ikaruka, hakuna meli, hakuna treni, wala hakuna gari, wala hakuna mashine yoyote isipokuwa kwa mafuta yanayotoka katika nchi na ardhi za Kiislamu. Na hao Waislamu hao ndio wale walioahidiwa na Mwenyezi Mungu ahadi nzito nzito. Mara Mwenyezi Mungu awaambie, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad, hakika yetu sisi tutawanusuru mitume wetu, walladhina amanu, na waumini, fil hayati dunya, hapa hapa kwanza nusra yenyewe inaanzia hapa duniani, wa yawma yaqumul ashhad, na huko mbele ya safari huko. Sasa hizi ni ahadi walioahidiwa waumini, lakini ukiangalia ukweli wa mambo, hiyo nusra yenyewe haionekani. Ndivyo ilivyo. Mara Mwenyezi Mungu asema wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, ni ahadi hizi, ni jukumu letu sisi, lazima haqqan alaina nasrul mu'minin, lazima tuwanusuru waumini. Mara Mwenyezi Mungu aseme inna Allaha yudafi'u anil ladhina amanu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo atawakinga. Kama kuna bodyguard, kama kuna security, basi ni Mwenyezi Mungu ndio wa kuwalinda na kuwakinga waumini. Lakini leo wanashambuliwa ushambulizi wa zizi la kondoo lilovamiwa na mbwa mwitu. Masababu, sababu yake ni nini? Maana akisema inna Allah inna lanansuru rusulana, taakidi hizi tutawanusuru mitume wetu, kwa kufahamishana kama Mwenyezi Mungu kuna nguvu aliyoitumia kumnusuru Ibrahim kupambana na yule Jabbar aliojitangazia uungu, alopata ufalme wa dunia nzima, Namrudh. Basi nguvu hizo Mwenyezi Mungu alizozitumia katika kumwangamiza Namrudh, hizo hizo atazitumia kwa waumini, kuwasaidia waumini mbele ya adui wao wote wale. Hivyo hivyo zile nguvu alizozitumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumwangamiza FIRAUN, wadammarna ma kana yasna'u Firaunu wa qaumuhu wama kanu ya'rishun, tukamkumuta kisawasawa, bamiza, hakuna tulichokiacha. Vyote vile alivyokifanya, alivyokuwa akivitengeneza na alivyovitayarisha na kujigamba navyo Firauni, wote Allah alisafisha. Kwa hiyo kama kuna nguvu alitumia Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi nguvu hiyo anaahidi kutumia kwa waumini mbele ya adui wao wote. Ile nguvu aliyotumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wale waliosema man ashaddu minna quwwa, nani ana nguvu katika hii dunia hii kuliko sisi? Kina Adi hao walikuwa wakijigamba. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawauliza, walam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, hawa bwana hawana habari kwamba yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyewaumba ana nguvu kuliko wao? Hawana habari hawa. Allah aliwafanya nini?
Inna arsalna alaihim rihan sarsaran atiya sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma. Allah aliwakumuta upepo kimbunga siku 8 mfululizo. Allah mwisho anauliza fahal tara lahum min baqiya, unaona kuna yote alobakia? Sasa huyo Mwenyezi Mungu aliyotumia nguvu hizo ndio kaahidi leo kumsaidia Muislamu. Kwa upande wa pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema walan yaj'ala Allahu lilkafirina 'ala almu'minina sabila, nakra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala makafiri hatowapa njia ya kuja kuwaudhuru waumini hata siku moja hawezi kufikia huko, watafyagiliwa huko kwa pembeni pembeni kichochoroni. Je, ni kweli leo makafiri hawana njia ya kuwafikia waumini, kuwadhalilisha na kuwanyanyasa? Huku Mungu aseme alladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, makafiri watatoa mali zao ili waizuie dini ya Mwenyezi Mungu, waizuie njia ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema fasayunfiquna, wacha watatoa tu wao. Thumma takunu alaihim hasara, kisha ni majuto tu. Thumma yughlabun, kisha watashindwa. Ndivyo ilivyo. Sasa ahadi hizi zimekwenda wapi na habari za kwa namna gani? Ni jambo la kufikiria wapenzi watukufu, sio kwenda tu kichwa kichwa, kondoo moja limeongoza na mengine inafuatia nyuma tu. Sasa hapa kuna jambo hapa. Swala tunaswali alhamdulillah, madarisi ndio hizo, misikiti ndio hivyo. Ukienda huko sasa hivi mashallah, haram huko habari kubwa, watu wanalizana huko mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Kaaba. Lakini dhilla ya hali ya juu, min aina hadhihi? Hii dhilla imetoka wapi kudhalilika huko? Hakuna mfano ndugu zangu na wapenzi watukufu. Kitarehe ukifuatilia Waislamu kama sisi, hizi ndo zama za maendeleo na sayansi na teknolojia, na huko ndo zama zilizopitwa na wakati sisi tunavyozidai. Lakini kitarehe ukiangalia huwezi kugundua kama kuna zama Muislamu ashawahi kudhalilishwa namna anavyodhalilishwa katika zama zetu za leo hizi, pamoja na kathrati adadihim wa udadihim, pamoja na wingi wa idadi zao na wingi wa wanavyomiliki, kila kitu wanacho, lakini na izza vile vile ile dhilla nayo imekamilika, iko kwa ukamilifu, haina upungufu, mpaka imefikia hali leo muumini hana nafasi hata kujiamulia jambo lake. Jambo lake leo mpaka liridhiwe na kanisa. Watu kanisa liridhike ndio muumini naye anaambiwa haya. Na sio Tanzania tu, duniani kote ndio hivyo hivyo. Kitu gani? Masababu. Kuna nguvu gani iliyowadhali? Wakati nguvu ya makafiri hao namna ilivyo, Mwenyezi Mungu anaielezea vipi? Mbele ya nguvu ya Mwenyezi Mungu kafiri ana nguvu gani? Allah anasema mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya, mfano wa wale wote watotegemea nguvu zozote zisizokuwa za Allah, wakamtegemea asiyokuwa Allah, iwe biashara, iwe uchumi, iwe teknolojia, iwe siasa, iwe itakavyokuwa, nguvu zozote wasitegemee ukilingamanisha na nguvu za Allah. Kamathali al-ankabut, mfano wa tandabui. Ittakhadhat baita, katengeneza nyumba tandabui huyu, na mwenyewe anaona kama ni nyumba na anajigamba, lakini ukweli wa mambo Allah anasema wa inna auhana albuyuti la baitul ankabut, nyumba iliyokuwa mbovu kuliko zote ni nyumba ya tandabui. Sasa hii ndio nguvu ya batil na hii ndio nguvu ya haki, lakini taratibu ndo zile zile. Lan yaghliba ahlul haqqi ahlul batili ala alhaqi hatta la yaghliba ahlul haqqi ala haqqihim. Watu wa batili hata siku moja hawezi kushinda juu ya batili yao hiyo, mpaka wenyewe watu wa haki washindwe kuitangaza haki yao na kuionyesha haki yao. Wakishindwa watu wa batili ushafungulia milango. Sasa hii dhilla ndugu zangu inatokea wapi? Jibu, kuna makusudio tukiwa kama umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuyaacha haya makusudio haya, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukifuatilia tarehe, kila aliyosilimu anasilimu tu, kamwambia wewe na mambo mawili, kuna dini na kuna juhudi ya dini, vyote vyako wewe. Dini na juhudi ya dini, hakuna kubakia kwa dini wakati juhudi ya dini haipo. Hilo jambo halipo hilo. Hata tuchukulie watu wawe wacha Mungu kiasi gani, lakini kama juhudi ya dini hakuna, subirini baada ya muda mchache tu, kwa hao hao wacha Mungu watatoka min aslabil muwahhidin almulhidun, watatoka makafiri na washirikina umma katika migongo ya wacha Mungu. Kwani tarehe zinatuonesha wakati fulani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliangamiza hii dunia yote, akambakisha Nuhu na watu wake wachache. Ina maana hao ashabu Nuh, watu wa Nuh, masahaba wake hawa, masahaba wa mtume waliopata suhba ya mtume, wako pamoja na mtume huyu Nuh alayhi salatu wassalam.
Imethibiti dunia nzima walikuwa wao tu, kama ni 82, 83, Mwenyezi Mungu ndo anajua zaidi. Lakini hao watu wa Nuh waliosalimika na janga kubwa hilo, dunia nzima wakabakia wao tu. Ina maana waumini wa kweli safi. Imethibiti kwamba Mwenyezi Mungu alishawahi kuisafisha hii ardhi min jarathimi shirk, na virusi vyote vya shirki na kufru. Tayib, idha kana hakadha, kama ndivyo hivyo, min aina haulai mulhidun, au makafiri tena wapingaji tena washirikina wametokea wapi? Jibu, bana Nuh alayhi salatu wasalam kuondoka, kawacha wacha Mungu, harakati zimeondoka kidogo kidogo kutoka kwa hawa hawa wacha Mungu hawa, ndio akapatikana hao makafiri na washirikina wakubwa. Kwa hiyo ndugu zanguni, vitu viwili hivi ndio makusudio, ibada wa ta'bid. Sisi wenyewe tujitie katika ibada na tujitahidi wengine waingie katika ibada. Hili ndio la kutusa peke yake. Kinyume na hivyo ndugu zangu, hali ndivyo hivyo, hatutoki. Hatutoki ng'o. Kama tutaridhika na ibada zetu, swala zetu, zaka zetu, funga zetu na hija zetu na darsa zetu, kusoma na kusoma, tumemaliza, zisipatikane harakati za ziada, hatufiki. Bali tunaweza tukayalea na tukayafuga majambazi humu msikitini. Hilo lipo, hilo jambo halina shaka yote. Unamfahamu yule aliomuua Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu? Anaitwa Abdurrahman bin Muljim, ndio alimuua Sayyidina Ali. Alikuwa mtu wa namna gani? Sio jambazi limetoka nje, mtu wa msikiti, tena mstari wa mbele. Sheikh Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anamuuliza Sayyidina Ali, atadri ashqa alawwalina wal akhirin? Ewe Ali, unamfahamu shaqi, mtu mwovu mshenzi kuliko wote, wa mwanzo na yule atakayekuwa wa mwisho? Sayyidina Ali anasema ama wa mwanzo labda naqatu qatilu naqa, yule aliyemuua ngamia wa Saleh. Mtume akamwambia naam, ndiye huyo huyo. Ama wa mwisho simfahamu. Mtume anamwambia qatiluka, yule atakayekuja kukua wewe, huyo ndio mbaya na mshenzi zaidi kuliko ataloua ngamia wa Saleh alayhi salatu wasallam. Hasa hapa anambashiri mtu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu alikuwa mstari wa mbele Sheikh. Hata siku moja Mtume ameondoka, amekuja Sayyidina Abubakar, kaja Umar radhiallahu ta'ala anhu, kaja Uthman radhiallahu, miaka kadhaa imepita mpaka akaja kwa Sayyidina Ali ndio Amirul Mu'minin. Siku moja wamekaa pamoja na huyu bwana alikuwepo Abdurrahman ibn Muljim, wanazungumza zungumza, mara kainuka Sayyidina Ali anasema hadha qatili, anawaambia wale jamaa, huyu katili ndio atakayekuja kuniua mimi, huyu bwana yule pale. Sasa anaambia Amirul Mu'minin, wewe utoe amri tu, lima la taktuluhu, kwa nini humuui? Malize. Sayyidina Ali anasema kaifa aktuluhu wa lam yaktulni, nitamuua vipi naye hajaniua? Sasa hukumu ya kuua, mtu kaua, mimi hajaniua, na mimi najua kitakuwa kile anachokitaka Mwenyezi Mungu, basi siwezi kumuua. Na ni kweli ni huyu aliyokuja kumuua Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala. Maswahaba walipata hasira si ya kawaida, wakataka wamkate ulimi. Anaambia wailukum, jamani, vyote fanyeni, lakini ulimi wangu niacheni, maana nataka nimdhukuru Mwenyezi Mungu mpaka pumzi zangu za mwisho. Afikirie. Jambazi hili limetengenezwa msikitini, shekhe wangu, hatutoki. Ndio maana Mtume sallallahu katika hadithi mbalimbali kwa mukhtasar yaonesha wazi kabisa kama harakati hazijafanywa kisawasawa, basi ndio hii hali inakuwa. Mtume alisema, alibashiri mambo haya miaka 1400 iliyopita huko, yushak antadaa alaikumul umam, ni karibu kabisa mataifa ya dunia nzima yataitana kwa ajili ya kuja kukudhuruni nyinyi. Tadaa, babu tafauli hiyo, musharaka, huyu anamwita huyu na huyu anamwita huyu, alaikum lilidhrar, kwa ajili ya kuja kukudhuruni nyinyi waumini. Tena uitaja wenyewe, Mtume anasema kama tadaa la kilatu ila qas'atiha, kama vile watu wanavyoitana kuja kulizunguka sinia la chakula namna hii pande zote, maana hakuna kutoka humo. Sahaba amuuliza Mtume, aw min qillati nahnu yawma idhin ya Rasulullah, hivi kudhalilishwa huku kutatokana na ule uchache tutakaokuwa nao, adadan wa udada, labda vitu labda hivi. Innakum kathirun, nyinyi mtakuwa wengi sana kama tulivyo leo. Walakinakum ghuthaun ka ghuthai sail, lakini wingi wenu ni wingi wa povu tu, hauna maana yote. Anaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwikumul mahaba, Mwenyezi Mungu atatoa kutoka katika nyoyo za maadui wenu mahaba, hofu, hakuna yote atakayekuogopeni. Kama leo ilivyo makafiri washirikina wanafanya wanavyotaka, dhila ya hali ya juu. Mwaka juzi sijui yule Saddam kwenda kukamatwa, kudhulumiwa na kwenda kuchinjwa siku ya Idi. Watu Maka wanachinja kuna nayo kabisa. Maana yake nini? Nyinyi na kondoo wenu na sisi na kondoo wetu, kudhalilisha tu Waislamu. Hali hiyo imefika.
Hakuna siku yote kwa kelele, anyichinjeni na sisi tunachinja. Ni kudhalilisha. Hali imefika hivyo. Umma ambao ulifikia wakati alidhalilishwa binti mmoja tu, umma mzima ukasimama kwa ajili ya kumhami binti huyo. Leo wangapi leo wanadhalilishwa? Nani yuko tayari kwa hilo? Almahaba, hofu imeondoka kwa makafiri. Ile la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, nyinyi la antum taakid, nyinyi ndani ya nyoyo za hawa makafiri wanakuogopeni, tena hofu yenyewe min Allah, kuliko hata wanavyomwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale yuko wapi? Anaendelea kusema Mtume, wala yakdhifanna fi qulubikumul wahan, Mwenyezi Mungu atatia ndani ya nyoyo zenu wahan. Wahan ni unyonge fulani, lakini masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mal wahanu ya Rasulullah, hiyo wahanu ndio nini itakayosababisha mabalaa yote? Mtume akasema hubu dunia wa karahiyatul maut, kuipenda dunia na kuchukia kifo. Hizi jazba zikijengeka dunia, akiamka na dunia, akilala na dunia, ukimwona kafurahi ni dunia, ukimwona kahuzunika dunia, safari zake dunia, namna hiyo, tabu na mashaka yake dunia. Ikifikia hali hiyo kwa Waislamu wasubiri hizo dhila, na hii ndio hali halisi ilivyo leo duniani kote. Sasa wapenzi, kuna makusudio kama watu hawajarudi hapa balaa. Ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ukiangalia rehma kubwa sana. Ma Qur'ani na mafungu mbalimbali, kuna sijui amri, kuna nahi, kuna qasas, kuna mithal, kuna wa'da, kuna waid, kuna nasikh, kuna mansukh. Lakini fungu kubwa la Qur'ani limetawaliwa na qisas, visa mbalimbali, lile ibra, ili watu wazingatie. Hawa Bani Israeli anatutajia kila mara, juzu zote takriban 28 wanatajwa habari zao. Anatajwa Musa alayhi salatu wassalam katika juzu zote 28 hizo, na zilizobakia anatajwa kama isharatan hakadha, kwamba hawa walikuwa abna al-anbiya, watoto wa mitume hawa. Lakini walipotoka tu katika yale makusudio yao, Mwenyezi Mungu aliwafanya nini? Ndipo alipokuja kuwasaliti na Firauni, usaliti wa hali ya juu kabisa. Alafu Firauni wenyewe ukiangalia kitarehe, la nasaba la, hata ile nasabu yake haijulikani, bali yakuluna waladu zina, wanasema ni mwana haramu. Hilo mambo machafu machafu yote kafanya yeye. Yeye alitokea Palestina, alikuwa akifanya biashara, anatoka Palestina na kwenda Misri, matikiti maji ndio biashara yake. Mara wamnyang'anye njiani, ile road block, sio hazikuanzia hizi tu kwetu hapa, zimeanza tangu wakati wa Firauni. Unajua mafirauni akikwama katika ufirauni wake huu, basi anabuni ufirauni mwingine. Akasema sasa imekuwa tabu, akafanya mbinu. Yeye ndio wa kwanza kabisa kuanza kuiba sanda za makaburi. Makaburini anakwenda kule anaiba zile sanda, ndizo watu na majoho si na masuti, anaiba, anafanya mambo yake yale. Biashara hii nayo akaiona ngumu, anataka wepesi. Maana wao mafirauni huwa wanataka mambo yao mepesi mepesi, alafu apate mengi. Anyang'anye huku, apore huku, anyonye damu huku na dhulumu huku, wepesi wepesi akusanye mengi. Hii ndiyo sira ya mafirauni. Sasa Firauni akaanzisha mradi wake pale. Watu wanakaa makaburini sasa, kila anakuja kuzika eti anachukua ushuru. Hapa sisi tuna TRA, kule ilikuwa FRA, Firaun Revenue Authority, ilianzwa kule. Anachukua ushuru. Sasa siku hiyo bahati nzuri rais wa Misri, tarehe zinaonyesha katika Usdul Ghaba, kitabu kimoja mashuhuri, kafiwa na ndugu yake kwenda kule na anadai sasa huyu nani alokuja tena hapa anadai ushuru, habari imekuwaje? Maana kule nani tena huyu kaka huku anakula pesa tukijinga. Na ukisikia mtu anafuatiliwa fuatiliwa kwa sababu hali pamoja nao basi. Sasa vipi kaka peke yake peke yake? Maana dhuluma yenyewe kula peke yako kule ndo sio sawa, lakini tukidhulumu pamoja wewe safi kabisa. Yule bwana akakamatwa ndani. Angalia Mwenyezi Mungu mambo yake anavyofanya. Kwa ndani mfalme wa pale amemjia akili sasa, huyu jamaa ana akili kiasi gani? Kakaa pale anajilia pesa za bure bure tu. Yaani hao madhalim na mafirauni kwao, mtu atapopata njia za kujilia mapesa kwa kudhulumu dhulumu kwa njia nyepesi nyepesi, ndo anaonekana na akili. Kadiri anapokuwa bingwa wa dhulma ndo akili. Hebu mleteni hapa. Kaletwa Firauni.
Anajitambulisha, anasema si hayo tu, mimi na mambo mengi, unajua tumenyimwa tukue kwa mbele mbele, lakini kama mimi utaniweka mbele mbele katika nchi yako nitainyanyua. Mafirauni hao ndio madai yao siku zote duniani, mtafanya mambo makubwa kuliko ulioona. Yule bwana akasema inawezekana bwana, manake jambo usililojua sijui nini. Ikabidi yule bwana awe waziri sasa. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dunia jizi la makaburini la sanda, unasikia sana bwana, toto la haramu, waziri mkuu. Haijachukua siku, mfalme wa Misri kafa, Firauni katawaza sasa kwa mfalme wa Misri. Siku chache kaota ndoto kwamba kuna moto unatokea Palestina huko unaelekea Misri. Kuwauliza wale makuhani, anaambia hunaka mauludun yulad yakunu sababan lihilaki mulkik, kuna kijana atazaliwa kwao Bani Israeli hao, huyu kijana huyu ndio atakuwa sababu ya kuangamia ufalme wako. Firauni akasema sasa mimi nitahakikisha. Mafirauni wote ndio walivyo, wao wanataka kupambana na amri za Mwenyezi Mungu, lakini wataziweza wapi? Mimi nitahakikisha huyu kijana hazaliwi. Kwa hiyo kaeka utaratibu, kila yani mwanamke mjamzito anafuatiliwa namna hii. Ndio hapo ulipoanza ule ujumbe wa nyumba kumi kumi. Hakuanza mzee Kambarage, umeanza tangu huko, na usipomfuata mtume lazima utamfuata Firauni. Utafuata nani unadhani kama usipomfuata? Na lengo sio kuangalia maslahi kwamba hali ikoje, maana hizi taratibu, ujumbe wa nyumba kumi sijui, halafu kwenda sijui kata sijui tarafa sijui wilaya mkoa. Ingekuwa kweli kuna nia madhubuti ya kujua hali za watu na kuzifuatilia na maslahi, ilikuwa utaratibu mmoja mzuri, lakini wallahi sio hilo. Kuangalia tu namna gani kuna yoyote atakayetudhuru sisi, wapate ngao ya kujihami na zile dhulma, hakuna kingine chochote. Firauni alianzisha taratibu hiyo. Kwa hiyo mwanamke akijifungua mtoto wa kiume pale pale anauawa. Hali hiyo iliendelea mpaka Firauni, riwaya zinaonesha ameua watoto 70,000 wa Bani Israeli, vizazi vya mitume hivi, au wanaochinjwa na Firauni ni vizazi vya mitume. Ndugu zangu wapenzi watukufu, tunasema Mwenyezi Mungu mja anapoacha yale makusudio huwa haangalii akusaliti na mbwa wa namna gani, anakusaliti tu. Hali hiyo imeendelea mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema hawa wameonekana shashika adabu sasa. Wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi, sasa mimi nataka au tunataka kuwaneemesha wale waliodhalilishwa katika hii ardhi. Wanajalahum aimma, baada ya dhilla kiasi hiki tuwafanye kuwa maimamu. Wanajalahum wanumakkin lahum fil ardi, na tuwamakinishi katika hii ardhi, bimaana tuwakabidhi ardhi. Ardhi yenyewe Misri, nchi ya Misri. Wanajalahum alwarithin, tuwarithishe kila kitu. Alafu si hayo tu, wanuria Firauna wa Hamana, na tumuoneshe sasa haya mambo yote anaahidi Mwenyezi Mungu, Firaun na Haman wajunudahuma, naam, na hao maaskari wao na hivyo vikao vyao mbalimbali. Minhum ma kanu yahdharun, yale waliokuwa wakitahadhari kwamba jamaa hawa watakuja watashika madaraka, alafu sisi tutakuwa hatuna chetu, hilo nitalithibitisha mimi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kulifanya hilo hilo amelifanya, waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru. Allah anasema Qur'ani inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu hilo jambo alilifanya. Hawa waliokuwa katika kisima cha dhila cha kudhalilika, Allah aliwatoa kutoka katika kisima hicho na akawaweka katika membar ya izza na heshima na utukufu. Alifanya nini kwa kulifanya hilo? Kwa kulitimiza hilo Mwenyezi Mungu alifanya nini? Ba'atha da'iyan, alimtuma da'i, naye ni Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Kenda akawaweka watu sawa. Ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Maanaambia rabbana innaka ataita fir'auna wa malahu, namna akawaandaa. Kwa hiyo alipelekwa dai. Huyu dai mlinganiaji ndio ilikuwa sababu ya kuangamizwa utawala wa Firauni na sababu ya kunyanyuliwa Bani Israeli. Kwa maana dhilla hii ya leo, ndugu zangu wapenzi watukufu, dawa yake ni moja tu, umma mzima uwe madai, wawe tayari kuilingania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume na hivyo hatutoki katika dhilla, hatutoki ngo. Bali sio wao kutudhuru, sisi wenyewe ndio tutawakingia vifua. Hawa makafiri ndio tutawakingia vifua na kuwahifadhi ili kuwadhalilisha na kuwamaliza Waislamu wenzetu. Inafikia daraja hiyo kama ya ajabu. Wewe nadhani ile Afghanistan, nguvu kubwa za kumalizwa utawala wa Kiislamu Afghanistan zilitolewa nani? Waislamu au Amerika au Mayahudi walifikia wapi? Katika nchi za Kiislamu wamepokelewa, wamekumbatiwa, hawa wamalizeni Waislamu wenzetu, waangamizeni. Imetoka wapi habari hii? Mambo ya kiajabu kabisa.
Almuslim akhu almuslim la yakhdhuluhu, asimwache muislamu mwenziwe. Leo unaenda kumkaribisha kafiri katika nchi yako, ammalize, amwangamize muislamu mwenzio. Wakati anavamiwa Afghanistan, Waingereza wametoa watu wao kuwasaidia Waamerika. Ujerumani sijui dola milioni 1 naye katoa. Haya, makafiri wanasaidiana eti na Waislamu tumefungua nchi zetu, marhaban ahlan wa sahla, karibuni, kaeni hapa, kuleni, fanyeni ufuska wenu, leweni, halafu muwamalize Waislamu wenzetu. Hiyo habari hiyo imetoka wapi? Sasa dawa, ndugu zangu wapenzi watukufu, umma urejee huko. Kinyume na hivyo hakuna dua itakayokubaliwa, hakuna haja zitakazotimizwa, wala hakuna nusa utakayoipata kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama inavyosema, ya ayuha nnas, Mtume anasema hivyo, enyi watu. Tena kasema neno nas, na nas hata kitu kidogo kinaingia, na huyu hakuna amri yoyote inayomwelekea, lakini huzungumzwa namna hii liltakid, kwa ajili ya kutilia mkazo. Inna Allaha yaqulu lakum, Mwenyezi Mungu anakwambieni, muru bil ma'rufi, amrisheni mema, wanhau anil munkar, katazaneni mabaya, kabla an tad'uni. Hii ni hadithi al-Qudsi, kabla hamjaniomba dua zenu mbalimbali, fala ujiba lakum, mimi sikubali dua zenu. Watasaluni, na mkaniomba mambo yenu mbalimbali, fala utiyakum, sikupini. Watastansiruni, mkataka msaada na nusura yangu pale mnapobanwa mbavu, fala ansurakum, mimi sifanyi hivyo. Huku Mtume atuambia vyovyote mtakao kimbilieni, mtakao kimbilia, lakini mkiacha dini ya Mwenyezi Mungu mmekwama. Anatuambia idha tabayantum bil aina, mkianza kuuziana hizi biashara za kiajabu ajabu, hazina Mungu, hazina mtume, hazina akhira, basi mtu anaangalia faida tu, vyovyote itakavyokuja ije. Wa akhadtum adhnab al-baqr, yani mkaishughulikia mifugo, waziraa na kilimo, bas wataraktumul jihada fi sabili, mkaiacha kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sallallahu alaykum dhulla, Mwenyezi Mungu atakusalitini na udhalilifu. La yanzihu ankum hatta tarji'u ila dinikum, ay ila juhudi dinikum, hata uondoa udhalilifu huo mpaka mrejee katika juhudi ya dini yenu. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima ieleweke hivyo. Lazima kila mmoja ajielewe kwamba mimi natakiwa kufuata dini kwa ukamilifu na vile vile kufanya juhudi ya dini. Kama kila mmoja anaelewa kuna duka na kuna juhudi ya duka, biashara juhudi ya biashara, shamba na juhudi ya shamba, basi hivyo hivyo kuna dini na juhudi ya dini. Ndugu zangu wapenzi watukufu, na tumekalifishwa, hakuna njia. Kuna aya ile inasema ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, enyi waumini, kila mmoja iangalie nafsi yake. Aya ndio inasema hivyo, hatokudhuruni yule aliyopotea pindipo nyinyi mtakuwa katika uongofu. Aya hii imeeleweka vibaya baadhi ya watu, lakini ukweli wa mambo haina maana kwamba watu wasiwafanyie fikra wengine, kama hadithi ya Mtume inavyosema. Alipoulizwa kuhusu aya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bali umuru bil ma'ruf, nyinyi endeleeni, itamiru bil ma'ruf, amrishani mema, hatta idha raaita shuha mutaa, mpaka pale zama zitapofika ukaona ule ubakhili ndio wenye kutiiwa. Mtu anaangalia ubakhili, yani anaongozwa imamu wake ubakhili, basi humwambii kitu. Wa hawa muttabaa, na matamanio yenye kufuata. Watu wanafuata matamanio yao tu, hawana Mungu, hawana mtume. Wa dunia muathara, kiona dunia watu ndo washazama, hana haya, hajui vibaya, manake lolote litoke la kutokea, kama kudhalilika, mimi binti yangu sijui potelea mbali, lakini mimi nipate dunia. Na watu na vidume namna hiyo vipo katika hii dunia hii. Wa ijaba kullu mri'in bira'yi, na kila mmoja yeye ile rai yake ile na matakwa yake ndo anaona ndo haya haya, hasikila mwingine, kingunge kamili. Sasa ikifikia hali hiyo, fa alaika bi khassati nafsik, hapo sasa wewe ishughulikie nafsi yako, maana yake hapa tena huu ni unyama kamili, hapata utatonga maji kwenye kinu tu hapa. Sasa alhamdulillah, hali hiyo haijafika bado. Hali hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu haijafika. Si turudi tu katika makusudi yetu, ama mambo mengine madogo madogo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasafisha, ndugu zangu wapenzi watukufu. Ndivyo ilivyo utaratibu wake. Yote ya madogo madogo na kubwa zaidi hii, kama tulivyozungumza sisi wenyewe kudumu na kujitahidi kwa wengine ni jihadi moja kubwa na ina shuruti zake. Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu. Tuelewe haya tunayotaka kuanzia ndani ya misikiti yetu, majumbani mwetu, mitaani mwetu, dini yetu kiujumla ni jihadi, nauu min aljihadi lakbar, ni katika jihadi iliyokuwa kubwa.
Sasa Mungu anatuambia hiyo jihadi hiyo, idha laqitum fi'ata, pale kataja kundi mkikutana na makafiri, lakini jihadi yoyote ya dini inaingia hapo, fathbutu. Watu wanatakiwa wawe madhubuti, wasiyumbe, hiyo waweke ile katika kila hali, mtu anasimama katika haki. Idha laqitum fi'atan fathbutu, alafu nasemaje? Naam, idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru llaha kathira, wao watu wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi. Dhikri ya hapa, amri za Mwenyezi Mungu, suna za Mtume ndio zimtawale mwanadamu. Wala tanaza'u. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaleta ile ijab, sasa naleta salb. Wala tanaza'u, tena msilete mizozo mizozo. Chochote kile kitachukua sababu ya kuleta mzozo, si tujiepushe nacho na tusifungue milango ya mizozo. Wala tanaza'u, msizozane, fatafshalu. Manake mtakufa nyoyo. Watadhhaba rihukum, na ile nguvu yenu yote itafanya nini? Itaondoka. Wa atiu Allah, anataja Mwenyezi Mungu dawa hizo, tiba hizo. Ukitaka muwe na msimamo, wa atiu Allah wa rasula, na mtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa. Sasa haya mambo haya ndio yatakaotuimarisha na yatakaotuhifadhi. Yepi? Wala tanaza'u, sigombane gombane. Watafshalu watadhhaba rihukum wa atiu Allah wa rasulahu, taa kisawasawa. Wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim batara wa riaa nnas, msiwe kama wale ambao waliotoka katika majumba yao batara, kwa maringo na majivuno na kuwaonesha watu. Ikhlasi kamili inatakiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuhifadhi. Mengine ndugu zangu, sio ya kuatulia sana akilini, maana dunia yetu ya leo dunia ya kiajabu ajabu, kama tulivyosikia hapa katika darsa hapa, tunaambiwa kuna wengine wao wanachukua nas, Allah na mtume wake wanasema nini, inakwenda sambamba na akili, na kawa unafikiria afala taqilun, afala tatafakkarun, afala hivi inavyotakiwa. Kuna wengine hawa wao wameitanguliza mbele akili kuliko nas. Allah anasema, lakini anatumia kichwa chake. Sasa huu ni ushetani kamili. Shetani ndio kaleta, shetani ndio kafanya nini? Kutumia akili. Wewe una akili gani shetani? Shetani anaambiwa amri, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Shetani kataka kuipima ile kwa akili yake. Kwa hiyo yule anayoitanguliza akili katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ushetani wake hauna mshikili wowote. Kuna wengine wamejiachia kabisa. Sasa sisi tunaiangalia nafsi tu, Mungu kasema nini, mtume akasema nini, basi tuna akili gani sisi ya kuifikiria? Hawa kidogo alhamdulillah hawana mushkili wote, lakini hawa wenye kutanguliza akili, maana akili zao zafanya kazi kuliko hiyo amri ya Mwenyezi Mungu, kuliko amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo ndio ulimwengu umetawaliwa, kila mmoja anajua, kila mmoja mufti, kila mmoja shehe, balaa moja kwa moja. Hiyo ndio mkwamo uko hapo, kwa sababu ya kutumia vichwa, akili. Iona tu hadithi pale, hataki kujua kwamba kuna waliomzidi kiilmu, yeye anajua kuliko wengine. Tatizo neno hilo hilo tu. Uliza basi hadithi hii, wewe umezaliwa juzi tu hapa, mbona hadithi iko karibu miaka 1400 iliyopita, hawa wanachuoni mbalimbali wameieleza vipi hii, wameijua vipi? Mimi ndo najua. Basi matokeo yake yanapatikana mambo ya kiajabu ajabu, tatasi eleweka. Hapa hapa Ilala hapa lilianzisha darasa moja kubwa linaitwa Ihya Sunna Almatruka, kuhuisha sunna zilizoachwa. Zile sunna zilizoachwa zihuishe. Darasa lilikuwa moja mashuhuri hiyo. Sasa miongoni mwa sunna iliyokuwa ikipigwa debe masaa 2.5 inazungumziwa sunna iliyoachwa, kwamba imekuja hadithi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bala qaima, mtume alikojua wima, na sunna hii imeachwa, kwa hiyo tuhuishe. Masaa 2.5 mtu anapiga targhibu, anahamasisha watu wakojoe wima, na mwenyewe anajua mashaallah. Sasa mimi nasema yeye mwenyewe tunaona ile fikra tu hakuna. Mimi nasema hakuna kama ndo sunna basi, sunna ambayo muhya iko hai kabisa, alafu mushtaraka imeshirikiana kati ya walevi na Waislamu na makafiri wote wanakojoa wima. Kuta zetu zote zimeharibika kwa mikojo huko. Sasa wanasema vipi imeachwa sunna hii? Sunna imeachwa hii? Mabarabara yote, kuta zote, njia za barabarani hizo, kuta za barabarani mikojo mitupu. Sasa vipi unasema matruka imeachwa? Alafu ikitajwa sunna, maana tendo la Mtume sallallahu alaihi wasallam linashirika wote, wanawake na wanaume. Haya, mwanamume ndo atakojoa na mwanamke naye afanyaje? Mbuzi au shekhe wangu? Basi mambo ya kiajabu shekhe wangu.
Thibiti hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali na viatu. Kwa hiyo na sisi tuingie na viatu msikitini. Haya, habari hizo nyingine. Toka chooni na mibuti yako ngola ngola ngola, msikiti au zizi la ng'ombe tena hilo shekwa. Basi hivi ile mradi kaona hadithi basi. Sasa huo msikiti kweli Mtume limethibiti alivaa aliswali na viatu, lakini msikiti wa aina gani? Ni msikiti ule vumbi tupu, matope matupe, mpaka yule Arabu mmoja kaja kakojoa ndani ya msikiti. Unadhani kulikuwa na makapeti namna hizi? Kaona watu wamekaa kule mbele huko, akaona kakojoa. Imethibiti katika hadithi vile vile. Jamaa wakataka kumzuia Mtume akasema mwacheni, ikrar, kana kwamba Mtume analikiri tendo lile. Basi na hivyo kwa ajili ya kuhuisha sunna hiyo vile vile atokee shehe mmoja akojoe, sisi tumwangalie tuhuishe sina. Msikiti wenyewe ulikuwa katika hali kama hiyo. Hicho kibatali kimekuja kuwashwa katika msikiti wa Mtume baada ya miaka 9, Tamimu Dari. Muda wa miaka 9 Madinatul Munawwara, huo msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, magharibi, Isha na alfajiri zinaswaliwa kwenye giza, kaja kuwasha kibatali Tamimu Dari. Mvua ikinyesha ndogo ndogo ndio hivyo, lakini mvua ya maana maji mpaka ndani. Usiku kama wa leo, sahaba mmoja anasema raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasjudu baina almai wat-tin. Imenyesha mvua kidogo mpaka msikitini matope. Anasema nikamwona Mtume anasujudu kati ya maji na udongo. Sasa misikiti yenyewe namna hiyo basi, kwa sababu fatawa nyingine zinakwenda na zama, zinakwenda na wakati na hali halisi. Basi sio wewe basi hilo hilo gongo hilo hilo moja, pigia mbuzi hilo hilo, ngamia hilo hilo. Kasema nani habari hiyo kwangu? Hii ni natija ya kufanya nini? Kutumia watu akili. Kichwa chake tu basi nitatumia, hata kufikiria hata kinini, basi matokeo yake kuona watu wote wapuuzi, kuona watu wandazimu, mwenye akili yeye. Na ndivyo ilivyo. Lakini mimi huwa sishangai mara nyingi, kwa sababu kawaida mwandazimu yoyote yule, awe Mwarabu, awe Mzungu, awe Muhindi, kwanza yeye kuitwa mwandazimu hakubali wala. Alafu jambo la pili, pamoja na kuwa yeye anaokota mawe na kupanga makopo, lakini wale wote waliomzunguka wale anaona ndo yeye huyu akakamilika. Hiyo ndo sifa. Na hii habari ishawahi kutokea Muhimbili hapa. Muhimbili hapo kuna kile kitivo cha machizi hasa na maprofesa wa kuwatibia tibia wandazimu wale. Na wao wameahidiwa kabisa promotion kwamba ukimtibu chizi mmoja unapanda. Sasa profesa linakwenda mbio asubuhi na jioni, yakini yake iko kwa chizi lile kitengemaa ili tu mambo yangu, na wandugu walompeleka chizi wao yakini yao kwa nani? Kwa profesa. Angalia imani na akili ziko wapi? Huyu profesa kasoma miaka 20, 40, 50 sijui anasoma, alafu yakini yake imekuja kaja kuitungika kwa chizi, eti kuchizi huyu ndo atamalizia mambo yake. Kwa hiyo hao ndugu wanamtegemea dokta na dokta anamtegemea chizi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio habari zilizofika leo. Yuko wapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sasa dokta katika kuwapima pima wale jamaa, siku moja akawatolea kama mlango kama hapa kwenye ukuta namna hii. Akamwambia wale machizi, hebu piteni hapo. Basi kama isingekuwa zege na nondo madhubuti ukuta ule wangengoa. Kishindo. Sasa kuna chizi mmoja kakaa pembeni anacheka mbavu hana. Dokta akaona mashallah inaonekana huyu kidogo huyu ana akili maana anawacheka. Kamfuata bwana, hapo na tamaa labda kidogo nimefanikiwa katika. Ambia kitu gani kinakuchekesha? Sasa mimi nawacheka wale wanataka kupita pale na mlango umefungwa na ufunguo na mimi, sasa watapita vipi? Dokta akaona kumbe wanacheka ndio chizi zaidi kuliko hata wale maskini yangu. Ndio ilivyo. Sasa hizi hali ndivyo zilivyo ndugu zangu na wapenzi watukufu, si mambo ya kugombana gombana sana. Sisi tuendelee na msimamo wetu na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uchungu na Mwenyezi Mungu, taratibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama fikra na juhudi na dua vinafanyika sawa sawa, hawa wakorofi wote moja mambo matatu lazima tafanya. Imma Mwenyezi Mungu anasafisha wote kama aliowasafisha kina Abu Jahl, akawasafisha kina sijui kina Ubay ibn Khalaf na wengine wote. Imma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaongoza kama aliowaongoza kina Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala. Imma yudhallilhum fa'utul jizya wa hum saghirun. Ima wadhalilishe yule kifanyika sasa, si tuingie katika kusudi wetu. Hizi habari nyingine bwana, hata lakini mambo mengine ya kuropoka ropoka, nafikiria mtu anazungumza na akili kweli au anazungumza na ndoto vipi, namna gani shekhi wangu? Tuhuma, iftira za kiajabu ajabu tu. Ile kumwambia Muislamu mwenzio fasik, balaa kubwa. Bisa lismu alfusuq, balaa kubwa. Leo mtu anafungua ulimi Muislamu kwa kafir, ndio kafir kabadilisha. Kwa hiyo ndugu zangu, kinga yetu ni sisi kuwa katika msimamo wa kisawasawa, kumwomba Mwenyezi Mungu kwa uchungu wa kweli wa dini yetu katika nafsi zetu tukajaribu kuingiza na katika familia zetu na umma mzima, tukawa tayari inshallah taala kuwapitia pitia au Mwenyezi Mungu ataleta nusura yake. Kinyume na hivyo, mtihani mmoja mkubwa na mambo kama mengi mengi ya ajabu ajabu yatakuja. Sasa nyuso kama hizi leo enda kwamba mambo ya ajabu ajabu. Sheikh Khalifa huyu tulikuwa naye India huko, kijiji hadi kijiji, mashaallah, tumejifundisha mengi, imamu wetu aliswalisha mengi kutoka kwake tumejifundisha.
Sasa mtu leo anakuonyesha kidole, fanya nini? Mwenyezi Mungu atuie radhi sana na Mwenyezi Mungu atukubali. Kwa maana hiyo ndugu zangu, tuelewe dini na juhudi ya dini vyote vyote hivi, tujitahidi mali zetu, nyakati zetu, nafsi zetu, popote pale penye mahitaji tuwe tayari inshallah taala na kumwelekea Mwenyezi Mungu sawa sawa, itakuwa sababu ya nusra. Subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.